Ndalila ameibuka mshindi katika awamu ya kwanza ya kinyang'anyiro cha balozi wa bodaboda Radio 47 Edition katika kaunti ya Bungoma baada ya kutangazwa mshindi leo kupitia kipindi cha Morning Breakfast. Ndalila amesema kuwa atatumia nafasi hiyo kuhamasisha wasikilizaji kuhusu vipindi vya Radio 47 huku akihamasisha ukuaji wa kituo hicho cha redio katika eneo hilo, hasa eneo la Wekeleha katika eneo bunge la Kanduyi. Mwenyekiti wao Tobias Wamalwa amepongeza Radio 47 kwa kituo hicho kinachopeperusha vipindi vya elimu na burudani, akisema kuwa ni sauti halisi ya mwananchi.
Radio 47 hapa ndipo 104.3 Bungoma County.
Tunapenda Radio 47 Bungoma, na hii gurudumu nitalisukuma tu hadi tu mwisho. Kwanza Radio 47 itambe vijijini hadi kijijini. Najua Radio 47 itatamba, lakini mimi kama balozi nitawaleta watu wa Bungoma pamoja na kuenzi Radio 47 kwa maana inajali maslahi ya wasikilizaji wao. Ingekuwa ngumu sana balozi kama balozi kutoka Wekeleha, lakini kwa Mwenyezi Mungu nimepata hii ubalozi. Sasa ni kupongeza tu Mungu na Radio 47 izidi tu kutamba hivyo hivyo tu, hapa ndipo.
Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Radio 47 nimeisikia kutoka nyuma huko ikiwa mzuri, na leo nashukuru Mungu maana imefika kwa mlango. Tumeona matunda, tumeona kwamba kumbe hii radio ni mzuri. Napongeza wote wana bodaboda wote kwamba waendelee kusikiza Radio 47 maana ni mzuri, inajali maslahi ya watu wote, na kila mmoja apate kusikia hii radio maana inatusaidia. Na leo hii Mungu ametukumbuka, tumekuwa wa kwanza Wekeleha. Kwa hivyo na waarifu watu wote kwamba wapate kusikia hii radio, maana sisi leo tumejitokeza kwa wingi kwa kusikia hii radio na tuendelea kusikiza miaka yote na kwenda na kurudi.
Natumai atatuwakilisha vyema na tutajumuika pamoja. Sijakufa tamaa, nafasi ni mingi. Na Radio 47 hakika kila sekta iko sawa. Wakati wa siasa tunasikiza vizuri, Wednesday tuko sawa. Spoti tunawapenda sana. Hakina Hasani, Arocho pia tunawapenda. Tukifika wakati wa baraka, Eva Mwalili tunampenda zaidi juu anatukuza kiimani.
Yes.
Na tutazidi kuisikiza maana imefika nyumbani.
Yes.
Tunapongeza balozi wetu Manu kwa bodaboda na hata balozi wetu mkuu Manu Origin.